Naibu wa Rais William Ruto amewakashifu wanasiasa wa kaunti ya Busia anaodai waliwachochea vijana kuzua vurugu na kuvamia msafara wake kwa mawe.
Na Ruto amesema siasa za fujo na ukabila hazina nafasi katika taifa linaloamini demokrasia, huku akiwataka vijana kujisajili kwa wingi kuwa wapiga kura.
Namna kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Ruto amezidi kutoa ahadi za kubuni hazina maalum zitakazofanikisha biashara za walio katika ngazi ya chini.
Siku ya pili ya pitapita za naibu rais William Ruto eneo la Magharibi,
Simu nisalimie jameni, hewani nione, msalimie hewani, mnione, msalimie. Hey!
hii leo akinadi sera za Hasla katika kaunti ya Busia.
Mimi naona Malaba Emuria Koliai.
Msafara wake ukipiga kambi maeneo ya Bumula, Nambale, Matayos na Teso Kaskazini kabla ya kutua mjini Busia.
Harambee!
Hata hivyo, baadhi ya magari kwenye msafara wake yalivamiwa na kundi la vijana katika eneo la Korinda, Ruto akilaani kisa hicho na kukitaja kama cha uhuni.
The characters who are paying children of other citizens to cause violence and throw stones, we are telling you, shame on you. This country is going to change. And I want to ask the young people of our nation, nauliza vijana wote wa taifa letu la Kenya ya kwamba safari hii tutahakikisha ya kwamba Kenya inabadilika.
Kando na kisa hicho, Ruto aliendelea kupigia debe sera za Hasla,
Hebu ni wale wanasema tunataka tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza.
huku akitoa mseto wa ahadi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo iwapo ataingia Ikulu.
Bwana. Na mimi nataka niwaambie nyinyi vijana. Vijana tunaanza bottom up na hawa vijana ambao hawana kazi. We must first put 100 billion Kenya shillings in programs and policies that will create employment for our young people.
Wafanyabiashara wanaouza samaki Busia mjini wakidai kudhulumiwa na taifa jirani la Uganda.
Museveni nasikia alikuwa alishika gari yetu mwaka wiki iliyopita, na hiyo gari lazima waachilie, kwa sababu hiyo biashara ni biashara ya Kenya na samaki sio bangi.
Huku tume ya IEBC ikilenga kuwanasa zaidi ya wapiga kura wapya milioni 7.2 katika zoezi la usajili linaloendelea, wito ukatolewa kwa vijana.
And every young person, you must look for your voter's card the way you look for your job, because the voter's card will be the one to give you a job. By installing a government that is going to think about your issues.
And you guys, the young people of this country, you must take your place in the next government. Musikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila na misingi ya dini.
Kaunti ya Busia ina wapiga kura zaidi ya 350,000 kulingana na takwimu za mwaka 2017.
Hebu nione kwa mikono wala wanasema.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.